Wakulima wa mpunga naijua kazi inayowakabili ni kazi kubwa sana. Sasa wanapovuna mazao yao, akatokea mjanja akaenda akatengeneza gunia moja akalitia na kingine kwa bei ndogo, hii sio halali. Anayefaidi hapa ni huyu mtu wa kati na siye mkulima na familia waliopoteza nguvu yao. Niwaombe sana uongozi wa mkoa na wilaya, simamieni wakulima wapate bei halali. Leo tunawapa ruzuku ya mbolea, tumesema tutatoa na ruzuku ya mbegu. Ikifika 26 ruzuku hakuna, na tunatoa ruzuku ili kujenga uwezo wa wakulima. Tunafanya kila mbinu wapate bei nzuri, waweze kujiwekea akiba, miaka miwili mitatu baadaye waweze kujikimu wenyewe, wanunue mbegu, wanunue mbolea, wanunue mambo yote yanayotakiwa na waweze kulima vizuri, wakati tumeshawaekea miundombinu ya kutosha. Sasa anapotokea mjanja akadhulumu nguvu ya mkulima, hii siyo sawa. Na hapa ndipo ninapokubaliana nawe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa.
Mama Yuko.